Na mtazamaji, raia mmoja wa taifa la Uganda anazuiliwa na polisi katika kaunti ya Kisumu baada ya kufeli kwa jaribio lake la kuhitilafiana na matokeo ya mechi ya ligi kuu ya kandanda nchini kati ya Western Stima na KCB katika uwanja wa Afraha mjini Nakuru.
Na Ronald Niwagira anadaiwa kuitisha kikao na mwenyekiti wa klabu ya Western Stima, kocha na wachezaji kadhaa na kuahidi mlungulo wa shilingi 600,000 iwapo watakubali klabu yao ishindwe na timu ya KCB.
Na maafisa wa polisi sasa wanapeleleza kile wanadai huenda ikawa mtindo wa kampuni kadhaa za kamari kupanga matokeo ya mechi kwa manufaa yao.
Iwapo njama ya Jumamosi ingefaulu, basi matokeo ya mechi hii ya Jumapili kati ya Western Stima na KCB iliyosakatwa ugani ya Furaha katika kaunti ya Nakuru yangekuwa bandia, kwani nusra ya pangwe kwenye mkahawa mmoja katika kaunti ya Kisumu. Mwenyekiti wa klabu ya Western Stima Laban Jobita aliyetibua njama hiyo anasema kuwa Ronald Niwagira, raia wa Uganda, aliwaita wachezaji wake na kuwaahidi pesa.
Until the time reaches whereby he said that this is now the luncheon, but I'm offering the down payment, I want to give the down payment, but when you lose the match as per how I want it, 2-0 first half, 2-0 second half, then expect 600,000 you will divide amongst yourselves.
Jobita alifichua njama hiyo kwa maafisa wa usalama waliofika katika eneo hilo na kumkamata mshukiwa huyo. Mfukoni alikuwa na shilingi 70,000 zilizoaminika kuwa malipo ya awali kabla ya salio kulipwa baada ya mechi. Uchunguzi wa simu za Niwagira umeashiria kuwa amekuwa akizungumza na wachezaji na makocha wa timu mbalimbali katika taifa hili. Maafisa wa timu ya Western Stima wakiashiria kughadhabishwa kwao na jaribio la kuwahonga wachezaji wao.
It kills morale of young guys who are trying to establish themselves in this top league. And again, it's also disorient work that technical bench, personally as a coach, I'm trying to work.
Masikitiko ambayo pia kocha wa timu ya KCB alikuwa nayo licha ya timu yake kushinda mechi ya leo kwa mabao 3-1 dhidi ya Western Stima. Kulingana na wapelelezi, huenda Niwagira anafanyia kazi wamiliki wa kampuni za kamari wanaohofia kupoteza pesa iwapo Wakenya watatabiri na kupata matokeo ya mechi. Swala la mechi kupangwa sio jambo geni katika taifa hili, ila limekuwa likizungumziwa kichini chini bila ya ushahidi wa kutosha. Kukamatwa kwa Niwagira kukiashiria uwezekano kuwa matokeo ya mechi nyingi za ligi kuu nchini yamekuwa mipango ya wachache na wala sio weledi wa timu. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.